At school.
Zaidi ya wakazi 3,000 katika eneo la Segera na viunga vyake, kaunti ya Laikipia, wamenufaika pakubwa na mradi wa maji safi ya matumizi nyumbani na pia kwa mifugo wao. Kwa miaka kadhaa sasa, uhaba wa maji umekuwa kero kubwa kwa wakazi hao, huku wakilazimika kutembea kilomita nyingi kutafuta baadhi ama bidhaa hiyo muhimu. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Katika eneo la Segera, kaunti ya Laikipia. Hapa baadhi ya mito imekauka na kulazimu wakazi na wanafunzi kutembea kilomita nyingi kutafuta maji. Wanasema wamekuwa wakitumia muda mwingi kwenda kuteka maji.
Hii mto ya maji imeanza kuisha kabisa kabisa, ile hata saizi unaweza tembea kwa hii mto katikati. Hatukuwa najua kama ni mawe, saizi ni mawe peke yake tunapata kwa hii mto, hakuna maji hata kidogo.
Kabla ya Segera Mission ambayo ni sasa imeweza kutuinua katika sehemu hii, tulikuwa tunapitia maisha magumu sana, haswa ya hospitali. Hakukuwa na hospitali ingine, tulikuwa naenda kilomita nyingi hata kwa miguu. Wakati ule hakukuwa hata na magari za kutosha, ilikuwa ni pikipiki moja moja na baiskeli, lakini wengi kwa sababu walikuwa hata ni wafugaji wanatembea kwa miguu.
Ila sasa ni afueni kwao baada ya kupata msaada wa kisima cha maji kutoka kwa Segera Mission Home. Kisima hicho kitasambaza maji kwenye hospitali, shule na kwenye maboma yaliyo maeneo ya karibu.
Nkarengiro alikuwa anajaa. Saa siku hii ndio Nkarengiro anakosa nini? Anakosa maji, kwa maana anafungwa kutoka Nkarengiro ngine iko karibu Kaora, anafungwa. Sasa shida kama sasa mtu anakosa maji, basi hakuna kitu ngine.
Tumerecord for the first time Laikipia North, the first primary school yenye imerecord 400 marks kwa KCPE for consecutive 5 KCPE.
Wakazi hao pia wamenufaika na ujenzi wa hospitali ya kisasa itakayotoa huduma muhimu za afya kwao na kuokoa maelfu ya wakazi wa eneo la Laikipia Kaskazini na ambao wamekuwa wakigharamika kusafiri kwenda miji iliyo mbali ili kupata huduma za matibabu. Kutokana na ujenzi wa hospitali katika eneo hilo, visa vya vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga vimepungua kwa kiwango kikubwa.
15 years down the line, mortality rate ya wamama hapa ilikuwa 36%. For the last 5 years mpaka leo tumerecord for the first time over 1000 wamama wenye wamejifungua na tukupoteza hata umoja. Watoto wamezaliwa zaidi ya 1000 na hatukupoteza hata umoja.
Our recent times, we are able to, at least in a month, we are able to report like 25 cases. Yeah, those were severe. But the moderate, we can talk of like 300. Yeah. When a mother comes to our facility, most of times during the pregnancy period, we give them health talks about their caring during the pregnancy period. So the mortality rates are reducing, not like the other times.
Hata hivyo, wakazi wametakiwa kushirikiana katika utunzaji wa miradi hiyo kwani ni ya manufaa kwao na njia moja kuleta maendeleo katika eneo la Laikipia Kaskazini. Clement Masombo, KTN News.
Polisi wamenasa pombe haramu na bidhaa zingine bandia.